Lakini mtu kama hajapata mtoto ataanza wapi? Ataanza kule kunaitwa hospitali gani ile kubwa Fuoni, ile pale Tawakal, ataanza kupima kule, eh? Anakwenda kupima mbegu kwanza, zikoje, zina uzito huko. Anaweza akaambiwa wadudu wako wako hai, lakini mikia yao dhaifu. Ataona Tawakal hamunisumbui, anakwenda zake kule mjini, hospitali ile kubwa pale inaitwaje, eh? Global, eh? Anakwenda pale Global, anaambiwa kuna daktari bingwa anatoka Muhimbili, yeye mtaalamu wa kizazi huyo. Anakwenda pale, wanamkamua maji yake na maji ya mkewe kuangalia kutafuta mtoto bwana, eh? Anaambiwa wadudu wako wewe wako sawa, mikia iko sawa, lakini mmoja mguu wake umekuwa mlemavu, kwa hivyo hupati mtoto. Kwa sababu hiyo, ili upate mtoto kuna maua fulani, kuna dawa fulani, vidonge fulani, hivyo vinafanya huu mguu uliolemaa wa huyu mdudu utanyoka, na ukinyoka utapata mtoto. Huko Mwenyezi Mungu kashatangaza katika Qur'ani, anasema yahabu liman yashau inatha. Mungu ndiyo anayetoa hiba mtoto. Mtoto atafutwi kwa mizizi bwana, eh? Yahabu hiba liman yashau, Mungu anampa hiba, wala si kwa sababu kafanya lile tendo. Wallahi alale tu na mkewe amlalie juu, umefahamu bwana? Basi Mungu akishakuamua hizo ndude zitatoka zenyewe huko, na mdudu atatafuta uchochoro kama unavyoona maji anatafuta kwenda bondeni vile, lazima atakwenda anapostahiki aende, wala hapataki nguvu bwana. Kwa sababu gani? Yahabu liman yashau dhukur ya inatha, eh? Alafu wa yahabu liman yashau adhukur au yuzawijuhum dhukurana wa inatha. Mungu anaweza akaamua huyu nampangilia, akizaa mtoto wa kiume anakuja mtoto wa kike katika maisha yake mpaka kumaliza uzazi, wala sio ubingwa wa mikao wala wakati wa kwenda shambani. Akasema mimi nazaa watoto wa kiume kwa sababu mimi nikisokaisha tu pale ndio maana ninapata watoto wa kiume. Muongo huyo, ushafahamu eh? Au yuzawijuhum dhukurana wa inatha. Tunapopataka wayajalu liman yashau. Tena hii jesi ipo, hii ipo. Wayajalu man yashau aqima. Mungu mwingine akitaka anamfanya awe tasa asizae. Wangapi wana watoto mpaka sasa hivi ana umri wa miaka 70 anauza popopo njiani, hujaona? Tena ana watoto. Aibu gani hiyo? Mtu ashakuwa na watoto 7, 8, 9, lakini ana miaka 70 bado anaburuta buruta baskeli, mgongo umepinda. Toka kaanza dagaa kuuza, mama yao hajamuoa hawa watoto. Mpaka sasa hivi watoto washakuwa na wake zao, bado wanamuacha baba yao anauza dagaa pompo popo, bado mzee anaitwa dagaa na mwenyewe anaitika naam. Tena anaitwa na mtoto mdogo, eti anaitwa dagaa, wala hana wasiwasi, atafanyaje? Allahu akbar. Wa anna Allaha indahu ajrun adhim, malipo makubwa kabisa yako mbele za Allah subhana. Ya Rabbi, tuwafikishe kwa fadhila zako na rehma zako, tupate malipo makubwa ya peponi, tupate malipo makubwa ya radhi zako, tukakutane na kipenzi chetu Nabii Muhammad, tuingie peponi na mashehe zetu, tuingie peponi na wazazi wetu, tuingie peponi na ahali zetu, tuingie peponi na familia zetu. Innaka ala ma tashau qadir. Ya ni'mal maula wa ya ni'man nasir. Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.